Kumbe yupo.
Ndugu mgeni rasmi, kwa mafanikio na elimu bora tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Inshallah Mungu atuongoze kuelekea katika mafanikio zaidi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kwa sasa inafundisha watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu kwa kuwapa elimu kwa kuchangia kiasi kidogo, na wengine kuwafundisha bure kabisa wale walioshindwa gharama.
Hivyo basi
Hivyo basi tuna changamoto za vitendea kazi kama vile daftari, vitabu vya kufundisha. Pia changamoto kubwa zaidi kwa sasa, tunahitaji viti vinne na meza mbili kwa ajili ya walimu. Inshallah Mungu akikuwezesha unaweza kuchangia chochote. Mwisho, tunamshukuru sana na tunakuomba usituchoke utakapopata mwaliko. Wabillahi taufiki. Mwalimu Mkuu Taufiki Nursery School, Ustazi Kula Zegero.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kina mama na mashekhe tuliokuwepo hapa, siku zote muda hautoshi. Ningeomba munisaidie kuwanyamazisha kidogo watoto ili tutumie muda mchache kabisa. Waadh ushatolewa, japo kila mwenye mawaidha lazima atagusa kidogo. Nasema wakati hautoshi kwa sababu wazungu wanasema time is money. Do not waste the time. Muda ni hela, muda ni mali. Usinipotezee bure bure wakati. Lakini Uislamu unasema law sa'alna minna ahadan su'alan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, tukiulizana kitu muhimu kuliko vyote ni faragha, ni zaman, ni wakati, ni time. Tena Uislamu hausemi wakati. Ukiona mtoto analia, hebu kaa naye pembeni kidogo ili jambo lipate kwenda. Mbembeleze pembeni kidogo ili mazungumzo yasiharibike. Uislamu unasema wakati sio mali, bali wakati ni ghali kuliko mali, kwa sababu wakati unaweza ukanunua mali, lakini mali haiwezi kununua hata dakika 5. Kwa hiyo naomba niingie kwenye lengo nisipoteze wakati. Aya zilizosomwa mwanzo, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Bwana Mtume nubia biiqra, alipewa ule utume wake kwa kuambiwa soma, na yeye akasema lastu biqar au ma ana biqar, mimi sijui kusoma. Basi soma kwa jina la Mola wako, mpaka aya za mbele mbele zikasema alladhi allama bilqalam, amejuvisha kuandika kwa peni. Na hizi kalamu tunazozitumia leo zimeanza pia kwa Waislamu. Awwalu ma khatta bilkalam kana Idris ibn Shif ibn Adam. Wa mwanzo kuandika kwa kalamu alikuwa ni Nabii Allahi Idris mwana wa Shif mwana wa Adam, alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Na katika kalamu yake alipata kujifunza lugha zaidi ya 70. Na lugha huwezi kujifunza isipokuwa mpaka utumie kalamu. Na Mtume alitufundisha tujue Kiingereza kwa ufasaha, tujue Kigiriki kwa ufasaha na Kichina. Kiarabu ndo usiseme. Taallamu al-arabiyya wa allimuha an-nas fa innaha lisanullahi yawma al-qiyamati, au kama kala alayhi salatu wassalam. Anasema tujifunze lugha hizi zote zinahitaji kalamu na kuingia darasani, ili tuepukane na makr na kusengenywa na vitimbi vya watu, tujue lugha. Sayyidina Amr bin As alipata kuokoka katika nchi ya Masri kwa sababu alikuwa akijua lugha. Na Mtume kana yakhtubu nnas bi alsinatihim, Mtume alikuwa akitoa mawaidha kwa kila lugha. Ina maana leo Mtume angekuja hapa angezungumza Kiswahili fasaha kuliko mimi na wewe, kwa sababu alikuwa ni msomi na wasomi wote wamesoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Ama Kiarabu ndo kifundishwe sana, kipewe nafasi sana, na akasema wafundisheni watu Kiarabu kwa sababu Kiarabu ndo lugha ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Si kwamba Mungu ataongea Kiarabu kaifa haluka kaifa, hatozungumza Kiarabu Mungu, astaghfirullah, kwa sababu Mwenyezi Mungu maneno yake kwanza hayana herufi, ila kila chini ya umalaika ndo mtu atayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kila umalaika uliokuwepo katika ngozi yake, ila maana yake ni lugha ambayo Allah ameiteua watu wazungumze siku ya Kiyama. Kwa hiyo elimu imepewa umuhimu mkubwa sana. Inna ma'arakata al-yawm ma'arakata al-ilm, vita vya kileo ni vita vya kielimu. Wanawazuoni wakasema ukiwa na watoto wawili, kama unataka kuwasomesha wote wape elimu, ndo urithi wa mtoto. Lakini yule mtoto wa kike mpendelee mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Leo watu wanasema kumsomesha mwanamke mpaka akahifadhi msaafu akaumaliza ni hasara, so kesho kutwa anaolewa. Mtoto wa kike inatakiwa asome zaidi kuliko hata mtoto wa kiume, kwa sababu almar'atu silahun dhu haddain. Msiwe na fikra tu ataolewa, mwache aende na digrii zake kwa mume wake, asije akaenda kwa mume wake anaanza kuchana nyiraka. Ulimwengu wa kileo ni ulimwengu wa makaratasi. Na wanawake zama hizo kina Rabiatul Adawiya, Maryam Ghanawiya, ukisoma hadithi zao utachoka. Walifikia maendeleo ya kiroho mpaka wanazungumza Qur'ani. Haya hayajatokea hata kwa wanaume. Kwa hiyo al-ummu madrasa, mwanamke ni chuo. In a'adatuha, ukimwandaa mwanamke mmoja umeandaa dunia nzima. Kizazi kinachoharibika leo kwa sababu mama nyumbani alikuwa hajaandaliwa. Na wenye elimu siku zote, unaona hii mikusanyiko, hatudharau watu, lakini kuna msemo mmoja wanawazuoni wanasema, endapo hutaki kusoma Ukiitwa kwenye sherehe za watu, basi makana kanial, huji haitebo, sehemu yako itakuwa kule watu wanakovua viatu na wewe unakaa pale ili mashekhe wapite. Wenye elimu wana heshima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha qila lakum, mkiambiwa, tafassahu fil majalis, sogeni katika vikazi. Wa Pemba lilialikwa na Waislamu kwenda kuozesha. Kuna kijiji kinaitwa Mjananza, kule nako aliwekeza masala ya elimu. Lakini kuna pahala pengine sipataji ndani ya Dar es Salaam, kuna pahala kawekeza, kuna boarding kubwa ya wanawake mashallah. Hizi ni fadhila kubwa sana, amewekeza katika elimu. Kwa hiyo watu ambao, na leo basi tu mimi nahisi nimefanya makosa makubwa sana. Nilikuja hapo Masjidi Islahi hapo, kuna online moja kutoka wapi? Zanzibar, ilikuja leo kuchukua hutuba yetu live, na ni online kubwa. Waliniambia ikibidi nao washiriki sehemu hii baada ya kuwapa taarifa, lakini niliona muda hautoshi kwa sababu nilialikwa siku nyingi, lakini nilisahau. Kwa hiyo nilipokuja jirani tu hapo hutuba ile wakairusha, na sasa hivi ipo hewani tokea muda ule. Ningejua ningewaleta hapa ili Waislamu watakaosikia habari hizi nao watie wivu, wawe wanafikiria mambo ya elimu. Lakini siwe mwizi wa fadhila. Tumshukuru sana na kumuombea dua Sheikh Kurwa, na tumuunge mkono na tumtunze na tumpende. Walimu wengi wameanza wameishia njiani, kwa sababu kufundisha watoto wadogo unakuta kwa mwezi ni 1000, nayo haipatikani. Sheikh Kurwa huyu anafanya atakavyoweza, alimradi jambo hili kulishirikisha liwe, na huyu ndo mlezi halisi wa watoto wenu, hao watoto wadogo hawa, ili wasitushinde, mwajue ifuatavyo. Hao watoto vichwa vyao vimejaa maswali kama hamjui, na jibu lake ni baba yake au mama yake na mwalimu. Kwa hiyo mtoto, we mama, ukimtukana au ukimdanganya, kesho akikanyagwa na mwenziwe kapata jawabu. Leo hii unaweza ukaweka TV kubwa, mtoto unajitahidi awe na maadili mazuri. TV vipindi tunavyoviweka kuwaharibu watoto, vichwa vyao vimejaa maswali. Mtoto anaona picha chafu katika TV zenu, mtoto mwenyewe ni mdogo kama hivyo, watu wanakisi, wanaongea mambo hayafai. Yule mtoto anapata hisia hata baba na mama ndo wanachokifanya. Ndio maana leo watoto ukiwakuta mtaani wanajua mambo makubwa. Hii imeshakuwa jilun basar. Kuna jilun sama iliyopita. Kizazi cha zamani ilikuwa ni watoto wa kusikia tu, hawajui chochote, kila kitu ni kuambiwa. Lakini leo jamii imebadilika, watoto ni kuona kila kitu. Sasa watoto akimpata mwalimu mzuri kama huyu, ni jambo la kumshukuru Allah, mwalimu wa kiroho anaowatakia kheri. Tizama zamani kule Misri kule kulikuwa kuna mulhid. Mulhidun ni watu ambao fikra zao wanasema kila kitu ni nature katika ulimwengu, hakuna Mungu. Na fikra hizi katika nchi ya Russia zilikuwa zimeenea sana, yaani kila kitu kimezuka tu, Mungu hakuna. Sasa mtoto wa Kiislamu ametoka madrasa akaenda shule hiyo ya kisekula, akamkuta mulhid anasomesha, anataka kuwapoteza watoto wenu mulhid. Akapita pale mbele akawatizama watoto, akaanza kuandika ubaoni, akawauliza kwa lugha yao ya Masri, amiya umiyan, e mashara talaba hal antum shaifin, enyi wanafunzi mnaniona mimi mwalimu wenu? Watoto wakasema aiwa shaifin na ustadh, ndiyo tunakuona mwalimu. Akasema idhan ana maugude, basi kama mnaniona mimi nipo. Anaenda kidogo kidogo, angalia watoto wanavyochotwa katika timing. Hal antum shaifinna sabura, mmeona blackboard ilipo? E ubao, ambia sabura maugude.
Ubao upo. Hal intum shaifinna tabashirun, chaki mmeziona? Aiwa shaifinna ustadh. Idhan tabashirun mawjudin, basi hizi chaki zipo. Afu akauliza hali intum shaifinna rabbikum, Mungu wenu mmemuona? Watoto wasema la, Mungu hatumuoni. Akawaambia idha rabbukum mash mawjude, basi kama Mungu hamumuoni, kwa taarifa yenu hakuna Mungu, hakuna cha Allah wala nani. Kafiri huyo. Ufikiri watoto wataondoka na fikra gani? Ubao upo, mwalimu yupo, watoto wapo, chaki zipo, Mungu haonekani. Lakini kitoto kidogo mama yake kashirikiana vizuri na mwalimu, kilifundishwa Allah, kilifundishwa tauhid na ukamilifu wake, kikasimama. Ya ustadh, uridu mulahadhan, nataka hiwar kidogo, nataka nitoe kidogo neno. Ambia tafadhal watakaddam, hebu pita mbele tumsikie mtoto anasemaje. Yule mtoto akasema, ya ma'shara talaba hal intum shayfinna aqla ustadh, watoto mmeiona akili ya ticha wetu? Watoto wasema hatujaiona akili yake. Basi yule mtoto asema, idhan ustadh la aqla la, huwa magnun wa ibn magnun, basi ustadhi wetu huyu ni chizi, hana akili na ni mwendawazimu na baba yake ni mwendawazimu, kwa sababu akili haionekani. Amesema Mungu haonekani, Mungu hayupo, na yeye akili yake hatuioni, kwa hiyo hana akili. Mnasemaje? Vitoto kama hivi ni vitoto vizuri hivi, vina utambuzi wa mapema sana. Kwa hiyo Waislamu, kwa kumalizia maneno yangu alafu nijibu kwa kifupi, hii risala imenifurahisha sana, na afwan tutaikamilisha, lakini pia mazungumzo haya yataenda direct mpaka katika Othman Michael Online TV. Na nikushauri pia vile vile ukitizama online hii, hebu fanya subscribers upate subscribe kwa ajili ya matukio mbalimbali ya Waislamu, kwa sababu dawa inaenda sehemu mbali mbali sana. Ni wajibu wetu kumshukuru na kumheshimu Sheikh Kulwa, kwa sababu Sheikh Kulwa ametajwa ndani ya Qur'ani kwa mutlaq, wa man yu'azzimu hurumatillah fahuwa khairun inda rabbi, na atakayetukuza vitakatifu vyake Allah, jambo hilo ni bora mbele ya Allah. Ibn Taymiyyah anasema hurumatillah ashkhasul muhtaramin, hurumatillah ni wale watu watukufu kama mashekhe, asatidh, walimu. Lianna almuallima yakadu an yakuna rasula, huyu mwalimu shekhe alikaribia awe Mtume Muhammad, kwa sababu mtume ndo alikuwa mwalimu. Kwa hiyo kachukua cheo cha mwalimu, ni haki yake sisi kumpa nguvu na kumsaidia katika changamoto mbali na mbali alizozisema. Hapa kuna vitu Waislamu vimetajwa vitu hivi na amevisoma mtoto mdogo kabisa. Watoto hawa wana upungufu wa madaftari, na sote tunajua madaftari bei yake ni kitu chepesi na rahisi sana katika umma wa Kiislamu. Neema ambazo Allah ametujalia kwa Dar es Salaam, kwa sababu kila kitu ni hela. Kukosa chuo kama hiki kina sijui mwaka wangapi kinaendelea, vitu kama madaftari. Waislamu, hili kwetu sisi si jambo la kheri kabisa, si jambo la busara kabisa. Na Waislamu wote ambao wanasikia, watoto wadogo, angalia walivyopendeza watoto, alafu wameshikamana na Qur'an. Kitu cha pili ni vitabu, lakini kitu chengine kuna viti, na viti hivi na viti hivi wala havijaambiwa vingi, naona wamevitaja vinne viti hizi na meza mbili za walimu, bado ni vitu vyepesi. Kwa upande wangu mimi binafsi, Sheikh Kulwa, ya reti ungevitajia bei hapa kwa umuhimu wa elimu. Kama ungekuwa ushaandika bei, basi mimi binafsi ningevitolea kwa hapa hapa ile gharama yake, lakini kwa sababu hukuviandikia, utafanya inshallah kalkuleta yako, utanipa bei yake, halafu mimi nitatoa. Lakini upande wa pili, hakuna nyumba inayojengwa na mti mmoja.
Lazima ipatikane nguzo tofauti tofauti. Nimesikia mambo ya kutajwa kujengwa chuo, kitu kama hicho, au madrasa. Hili ni jambo la kheri. Mlokuwepo hapa, nasema kama kuna mtu mwenye mchango wake kwa ajili ya madrasa hiyo, kuanzia hivi sasa awekeze, na mimi natiania kuchangia katika fungu hilo, na watu ambao pia watatuona katika online insha Allah. Shehe Kurwa yupo, tutamleta. Hatutaki hata kupokea senti yake nyekundu ili asitutie katika fitna. Ustadhi yupo, maeneo haya bado hayajawa mbali, bado ni sehemu ya mjini na majumba kila siku tunayajenga. Kwa hiyo tusimamie jambo hili, patikane chuo hapa, watoto wasome salama salimini. Mimi niseme Shehe Kurwa hapa maneno yamejingatangata yakisema usituchoke, unajua njia ya kutusaidia. Hata shekhe wetu kasema hapa simpigi mtu yoyote mzinga, nitajipiga mzinga mwenyewe kwa hili, kwa sababu ni masala ya elimu. Hili nitalivaa mwenyewe, lakini jengine la ujenzi tusaidiane, watoto wenu wasome. Hao watoto wakisoma nyinyi hamtokosa kitu. Ridha Allahi ma ridha alwalidaini, radhi za Mungu kwa mtoto zipo pamoja na kuridhiwa na wazazi wawili. Wasakhatullahi, hasira za Mungu kwa mtoto zipo pamoja na kukasirikiwa na watoto wawili. Huyu mtoto hawezi kujua ihsani yako kama hujamfundisha dini baadaye. Utaumwa wewe ndani ya nyumba yako, ataona unampa gozigozi, huyu mzee hafi, atoke hii nyumba tuendelee na maisha. Atakubeba usiku usiku akupeleke kijijini. Lakini kama amesoma, imani imemkolea sawasawa, Muislamu hapotei moja kwa moja jamani, lazima atakustahimilia. Ni kweli si kweli? Sasa hivi sasa ukitaka kufuga jambazi ni wewe mwenyewe. Nikome hapa, tugawe zawadi wale watu ambao wote wamewaleta watoto wao. Tunamuomba Mungu awabariki, wadumu na elimu, tusemeni amin.
Amin.
Awaepushe na ajali barabarani wakienda shuleni, tusemeni amin.
Amin.
Na Mungu awaepushe na macho ya mahasidi, awaepushe na majini.
Amin. Amin.
Maana watoto mbali tena, natoa ofa ya mwisho sasa. Natoa ofa ya mwisho. Watoto wengi utaona wakienda shule mara wamezimia majini njiani, na mkuta mtoto anapuputika, hasa watoto wa kike wanaonewa. Kama kuna mtoto mpaka miaka 20 kama ana matatizo, kama yupo katika watoto wanaosoma hapa, inshallah kama ana hali hiyo aletwe, tutamfanyia tiba yake bure inshallah, ili aendelee na masomo yake. Allah atukubali inshallah.
Ya Buguruni, lakini ukija hapo utapata taratibu wote. Kwa wale wenye matatizo mbalimbali, inshallah dua mbalimbali zinafanyika pale, kwa hiyo tuhudhurie. Vile vile kama unasema tufuatilie online yake ambayo ameitaja, tuifuatilie. Kuna mawaidha mbalimbali, mimi naifuatilia sana. Kuna mawaidha mbalimbali, kuna mambo mbalimbali, maswali unaweza kuuliza ukajibu hiyo pale pale. Kwa hiyo inshallah tuifuatilie online yake. Lakini hivi sasa nampa maiki imamu kwa ajili wale watoto wote waliomaliza waje hapa katika sehemu hii kabla tuendelee.
Zawadi kutoka kwa mgeni rasmi Salha Abdallah.
Salha, Salha.
Salha Abdallah.
Mtu wa picha yuko wapi?
Naam. Namuona kijana huyu anakuja, mtoto huyu anakuja.
Hamna picha.
Wallahi yuko vizuri mashallah. Huyu ni mtoto wa tatu katika ile kundi inshallah.
Letea. Inshallah.
Lakini mtoto wa pili ni Ikram Hamis. Yeye amepata jumla ya maksi zake ni 529. Ikram Hamis amejinyakulia nafasi ya pili kwa kupata maksi 529. Popote alipo aje achukue zawadi yake kwa mgeni rasmi. Ikram Hamis popote alipo anastahiki kuja kuchukua zawadi yake.
Kofia iko wapi? Shika hapa. Haya, angalia kule.
Lakini mtoto katika watoto 12, 13 aliyefanya vizuri zaidi na akajinyakulia nafasi ya kwanza, huyu naye si mwingine ni Hanifa Abdur
Abdul Malik.
Abdul Malik. Hanifa Abdul Malik amejipatia maksi 595. Takbir!
Allah.
Na ukimwangalia ni mtoto mdogo sana, mashallah.
Angalia kule, angalia kule.
Allah amjalie kila la kheri na wote awape elimu zenye manufaa.
Amin.
Lakini wakati huo huo tunaingia katika kile kilele chenyewe cha middle class ambao wamefanya vizuri katika watoto 20. Wapo watoto watatu ndio wamepata nafasi za ushindi zaidi. Mtoto wa kwanza ambaye katika watoto wale watatu yeye ndiyo amechukua nafasi ya tatu, anaitwa Nilhan Selemani. Yeye amejipatia maksi 570 akiwa ni mtoto wa tatu katika nafasi za ushindi. Takbir! Nadhani kijana mwenyewe kashapewa na shahada. Inshallah shahada hiyo isikutoke mpaka hadi vyuo vikuu inshallah.
Inshallah.
Lakini mtoto wa pili ni Abubakar Salum, yeye amepata wastani wa maksi 587. Abubakar Salum aliyejinyakulia katika masomo yake akiwa yeye anaelekea kwenda kuanza masomo ya primary akiwa vizuri, ameshika nafasi ya pili katika Nasar ya Tawfiq. Basi huyo kijana yeye amechukua nafasi ya pili katika kilele cha masomo ya hapa Nasar School.
Imamu mtaji wa kwanza.
Popote alipo, basi inshallah zawadi yake ipo hapa.
Mtaji wa kwanza inshallah.
Inshallah tunaelekea yule mshindi nambari moja, yeye ndo alojichukulia nafasi ya kuwashinda wote, naye sio mwingine ni Muhammad Jumanne.
Takbir.
Muhammad Jumanne, takbir!
Mtoto wa shekhe.
Allahu akbar.
Mtoto wa shekhe anakuja akabaki shekhe shekhe na yeye inshallah.
Umeona?
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah.
Angalia kule, angalia.
Huyo anaitwa Muhammad Jumanne, naye ndiyo aliyochukua nafasi ya kwanza. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amin.
Ndugu zanguni, si kwamba hao wengine hawakufanya vizuri, bali wamefanya vizuri, ila isipokuwa kilichotokea ni katika ule ushindani tu, nani aliyefanya vizuri zaidi ya mwingine. Hata huko peponi watu wataingia kwa madaraja.
Allahu akbar.
Vinginevyo kama wewe ulifanya vibaya vibaya, basi inawezekana pepo yako ikawa kwenye majivu kule, kwa sababu yale majivu tu ni nusura kubwa sana, sawa sawa na pepo. Shauri lako. Takbir!
Allah.
Waislamu, kwa haraka haraka, kwa sababu muda umetutupa mkono, tunaanza kugawa vyeti. Watoto wanatakiwa wachangamke, wakisikia jina basi wafanye haraka sana kuja kuchukua cheti. Mtoto wa kwanza ambaye anayechukua cheti ni Muhammad Jumanne. Muhammad Jumanne aje achukue cheti chake. Naam, huyu ni Muhammad Jumanne. Lakini mtoto wa pili ni Ummi Haidar. Ummi Haidar, popote alipo aje achukue cheti chake. Lakini mtoto wa pili wa tatu ni Nishama Shaban. Nisham Shaban. Nisham Shaban aje achukue cheti chake.
Angalia kule.
Na anayefuata ni Bilali Muhammad. Bilali Muhammad naye aje achukue cheti chake. Lakini anayefuata ni Nuriat Salum. Nuriat Salum. Nuriat popote alipo aje achukue cheti chake.
Anaitwa Anwari. Anwari
Anwar Salum. Anwar Salum. Naam. Anwar Salum aje achukue cheti chake. Anayefuata ni Shadia Hamisi.
Inshallah
Shadia Hamisi.
hajafika cheti chake ya pembeni inshallah.
Anayefuata ni Khairat Alawi. Khairat Alawi, popote alipo aje achukue cheti chake.
Wewe subiri wewe.
Anayefuata ni Antia Derethnus.
Antia Derefinus.
Antia Derethnus aje achukue cheti chake. Lakini anayefuata ni Abubakar Abdurrazak Othman. Abdurrazak Othman.
Imamu, ile zawadi ya pili ikaja, yule pale mwenyewe kashakuja. Mwenye zawadi hiyo hapo.
Haya, anayefuata ni Nilkhan Simon. Nilkhan Simon. Lakini wakati tukiendelea na kugawa vyeti, yule mtoto aliyokuwa amejichukulia nafasi ya pili katika middle class alikuwa Abubakar Salum, kashakuja kashafika, aje achukue zawadi yake. Tukiendelea na ugawaji wa vyeti, anayefuata sasa hivi ni kijana anayeitwa Nasma Salum. Nasma Salum, popote alipo aje achukue cheti chake. Lakini anayefuata ni Rujaina Ali. Rujaina Ali naye aje achukue cheti chake kwa mgeni rasmi. Anayefuata ni Ikram Mustafa. Ikram Mustafa anastahiki naye kupata cheti chake. Wakati huo akijiandaa Ikram Abubakar. Ikram Abubakar. Ikram Abubakar, mashaallah, naye amekuja kwa ajili ya kuchukua cheti chake. Lakini kwa sasa hivi ni nafasi ya Ramadhani Jumanne Madenge. Huyu bila shaka ananasibiana na naibu Imam Masjid Nuru huyu. Huyu Madenge Madenge huyu, mashaallah, nadhani naye kashakuja inshallah. Wakati huo ajiandae Rahma Sudi. Rahma Sudi naye aje achukue cheti chake. Kwa siku ya leo anayehitimisha katika uchukuaji wa cheti ni Amisa Saidi. Amisa Saidi aje achukue cheti chake. Niseme inshallah kwa hawa ambao waliochukua vyeti siku ya leo ndio wahitimu wa Tawfiq Nursery School iliyopo hapa Kiwalani Mivinjeni.